Shetani asimeze karama zao na vipawa vyao. Tutaenda kuwaombea. Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Bwana, ninawaweka watoto wako katika mikono yako salama. Mungu, ninaomba uwabariki na kuwafunika kwa damu yako takatifu na kuwainua kwa uwepo wako wenye nguvu. Ni wewe mtakatifu, ni wewe jemedari wa vita, ni wewe Yesu mwenye nguvu. Ninaomba ukawasaidie, ninaomba ukawainue, ninaomba ukawalinde. Wengine wanavuka na barabara. Ninaomba Yesu, katika kipindi hichi chote uendelee kuwalinda na kuwatetea na kuwatunza kama unavyofanya. Ninaomba Mungu uwainue hata kwenye michezo wanaocheza wakiwa shuleni, wakiwa majumbani. Mungu walinde na uepushe na mabalaa yoyote katika michezo yao. Waepushe na fikra zozote chafu za watu wabaya wakiwa katika michezo yao. Bwana Yesu, wewe ni mwenye neema na rehema. Tunapinga kabisa na tabia ya kurithi juu ya watoto wao na wale wanaowakilisha watoto wao hapa. Mungu kawainue wale ambao wamekuwa hawana uelewa wowote katika masomo yao. Mungu, ninaomba ukawatetee na kuwatunza na wawe na uelewa, na wale ambao wanakutana na nyakati ngumu sana katika masomo yao, mitihani yao, wengine ni ada, wengine ni madeni ya ada, wengine wameshindwa kulipiwa kabisa. Mungu, ninaomba uingilie kati, ukasaidie na kuwaondolea vikwazo vyote katika masomo yao. Wengine ni ndoto chafu walalapo, wengine wanazuiwa katika ulimwengu wa kiroho, wengine wanapandikizwa na vitu vya uovu ndani ya mioyo yao. Ee Yesu, ninaomba uwasaidie na kuwaondolea hizo vita. Karama na vipawa walivyokuwa ndani yao vikainuke, ukawatetee na kuwainua kwa ukubwa sana. Yesu, ninakataa roho za uharibifu zinazopandikizwa wakiwa mashuleni, wakiwa ndotoni, wakiwa kwenye michezo. Hizo roho chafu hazina nafasi ndani yao, kwa damu yako Yesu. Tazama wengine wanaowakilisha watoto wao hapa Bwana, wako mikoani, wako boarding, wakuwahi kupata nafasi ya kuja likizo. Mungu mkuu tunayekuabudu, hauna mipaka. Ninaomba Bwana uwafikie kule, mioyo ya wazazi wao iko pamoja na wewe. Mungu kawainue, Mungu kawabariki. Wengine wana watoto wakubwa kabisa mahali hapa, hawana matokeo yoyote. Yesu, ninaomba uwakumbuke, uwalinde usiku na mchana wanapotoka na kuingia, wanapoenda mashuleni na kurudi majumbani, wanapopanda madaladala na magari binafsi. Mungu walinde. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye viti watakavyoenda kukalia kesho mashuleni na kuing'oa mitego yote ya maadui walioandalia wakienda shuleni. Kila mtoto atakayetumia peni hii na kuishika ikawe ni neema na baraka kubwa kwake. Kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, peni hii ikawe ni peni ya muujiza katika masomo yake, katika mahali popote atakapoiweka ikawe ni muujiza mkubwa. Kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu, ninabariki nikiamini kwa jina lako Yesu, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watoto mnarudi mashuleni.
Sema mimi mtoto mkia kwenye masomo. Sema mimi mtoto, mimi ni kichwa kwenye masomo yote ninayoenda kuyafanya. Amen. Sema asante Bwana Yesu, ninaamini unaenda kunisaidia kuwa kichwa kuabudu. Nitakutumikia siku zote za utoto wangu na ukuaji wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mwende mkawe watii kwa wazazi, mwende mkasikilize na walimu kwa umakini sana, sawa sawa, eh? Yesu awabariki. Sasa nitapita kukuombea kwa kichwa. Mungu akujaze nguvu mpya ya ufahamu wa darasani na ufahamu wa nyumbani. Baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Mpende sana mama yako, mpende sana baba yako, penda sana walimu wako. Usikubali kwenda kinyume kabisa ukambishia mama wakati anakutuma, ukambishia mwalimu wakati anakueleza. Sawa, eh? Utakuwa mfalme kwenye ufalme wa Mungu. Sawa sawa, eh? Sasa ninakuwekea mkono wa maajabu, utaenda kuwa kichwa. Na Yesu akubariki, na Yesu akusaidie. Sema amina na utabarikiwa. Watoto hawa, asante kwa neema yako na nguvu juu yao, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, amen. Na Yesu awabariki. Na wale ambao wamekuwa hawawezi katika hiyo nyakati zote, wakaweze zaidi na wakapate uelewa na kuwa vichwa zaidi, kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu, amen. Mpe tena Yesu mikono yako. Haya, watoto nendeni mkakae. Fumba macho yako. Ninaomba tutaenda kumwambia Bwana asante kwa ibada na mambo makubwa ambayo umeyafanya leo ibadani kwenye maisha yangu, na naamini unaenda kufanya mengine zaidi kwenye maisha yangu. Kuja mbele zako leo. Ee Bwana Yesu, ninaomba uniokoe na taabu zangu zote kwa jina lako Yesu, ukaokoe maisha yangu kwa damu yako Yesu, ukaokoe familia yangu kwa damu yako Yesu, ukaokoe ratiba zangu za baraka kwa damu yako Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, nakataa leo kila roho ya uharibifu.
Wako Yesu, kwa damu ya Yesu, sema: E Bwana Yesu, shuka unisaidie leo kwa neema yako ya pekee ni ambayo nimeiona leo. Ninaenda kinyume leo na kila roho ya shetani inayoleta tabu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema: E Bwana Yesu, ninaomba unibariki leo, ninaomba unisaidie leo, ninaomba uwezekane ndani ya maisha yangu leo. Bariki maisha yangu, bariki maisha yangu. Omba Yesu akubariki sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Tamka kabisa, inua mikono yako, mwambie Yesu, nibariki kazi za mikono yangu, nyumba yangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea sasa. Yesu ataonekana kwako. Ita baraka kwa sauti kubwa sana. Kuna watu wamekaa hapa, adui alizuia baraka za Mungu kwenye maisha yao. Adui alizuia baraka za Mungu kwenye kazi zao. Adui alizuia matokeo ya Mungu kwenye maisha yao. Ita sasa na baraka za Mungu zitakuja kwenye nyumba yako, kwenye masomo yako, kwenye kazi yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba. Ninaona uwepo wa Bwana na Yesu anashuka hapa, na wale wote ambao wamezuia baraka ya Mungu kwenye maisha yako hawatapata nafasi leo, hawatapata amani leo, hawatapata furaha leo, hawatapata baraka leo. Achia baraka ya Mungu ndani ya huyo mama hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Na roho ya uharibifu, waliandamwa na roho ya kuzuilika, inua mikono yako, tamka, tamka, tamka. Kuna baraka za mke, kuna baraka ndani ya mahusiano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo zishuke ndani yako, leo zitawale ndani yako. Yesu ni wa baraka, nahitaji baraka zimiminike hapa, baraka ukazione ndani ya kazi ya mikono yako, baraka za mifugo. Yesu akasema, nitakubariki utokapo, nitakubariki uingiapo, nitabariki kapu lako la kupandia mga, nitabariki mifugo yako kwa jina la Yesu aliye hai. Kwaona watu ambao wanainuliwa hapa, Yesu anashuka kuwainua hapa, wanabarikiwa kwenye kazi za mikono yao, wanabarikiwa kwenye kazi za mikono yao, wanabarikiwa kwenye kazi za mikono yao, wanabarikiwa kwenye biashara walizozianzisha, wanabarikiwa kwenye biashara walizozianzisha. Mifugo yao inainuka, mifugo yao inazaliana kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, kwa jina la Yesu, baraka ndani ya biashara, ndani ya familia, leo unaipokea hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, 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 ita baraka za Yesu, ndio. Kwenye kampuni ambayo umeajiriwa, kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea, kuna kitu unapewa cha tofauti ambacho kitavuta tenda, ambacho kitavuta wateja, ambacho kitavuta wateja na waje wateja. Natamka kwako, ndio. Naziita hapa, naziita hapa, ita kwa ujasiri kabisa, inua mikono yako, anaachiliwa hao hapa, wale wateja muhimu kabisa ambao Yesu aliwaandaa leo wanaachiliwa hapo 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 kwenye biashara yako ya chakula. Yesu anashuka hapo sasa hivi, ndio, kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea hapo ulipo kwa jina la Yesu aliye hai. Namna hiyo, kuna kitu kinatokea kwako, kuna kitu kinawezekana kwako. Wale waliozuia mtaji, pokea jina la Yesu, ndio, baraka zinasogea, wateja wanajaa kwako. Pokea Baba, pokea viwango vya wateja wasiokuwa wa kawaida. Wateja wa Bwana wanakuja, wateja wa Bwana wanasogea kwa jina la Yesu aliye hai. Leo ni bariki, bariki kazi ya mikono yako. Asante, endelea kutamka hapa sasa hivi kwa damu ya Yesu aliye hai. Walitoka kwenye biashara zao, walitoka kwenye kazi zao, walitoka na kukata tamaa. Ninamwona Yesu anapenya, Kuanzia leo sitapungukiwa kwenye riziki yangu, sitapungukiwa. Endelea kutamka. Za biashara yao zinaenda kubadilika. Kuna watu ambao Mungu anawainua level nyingine sana ya kibaraka. Hawataona kiu wala njaa katika kazi za mikono yao. Hawatasononeka wala kurudi nyuma kwa kile walichokianzishiwa na Mungu kwenye mikono yao. Asante Yesu. Kuna watu Mungu anazidi kuwawekeza, anawekeza ndani yao na wanafutwa machozi ya miaka mingi. Yesu anasema hawa watu hawataaibishwa tena kwa kile kitu ambacho wamekianzisha kwenye maisha yao ndani ya huu mwaka. Kuna level ambayo unaenda kukaa pale juu sio ya kawaida katika kazi za mikono yako. Asante Yesu. Pale kazini, ofisini, hakuna gumu unalopitia ambalo Mungu atanyamaza kimya. Hao watu wapo, amewaandaa kwa kusudi lake hapa leo, na vile vifungo vilivyowatesa miaka mingi havitaendelea kuwa ndani yao. Wengine ni mizimu, wengine ni mila, wengine ni wachawi, wengine ni maadui. Hawatakaa ndani yako tena, hawatakunyong'onyesha tena, hawataruhusiwa wakurudishe nyuma tena, hawataruhusiwa wakamate tena hatua yako, hawataruhusiwa waendelee kushikilia maisha yako. Hawa watu wanatolewa mbali, wanatolewa mbali. Walipitia maisha magumu sana, walipitia kudharaulika sana, walipitia